Ndiyo mabaki yaliyosalia baada ya ndimi za moto kuteketeza majengo ya afisi kuu za kaunti ya Makueni. Moto huo ulioanza saa 9 asubuhi ukichoma afisi ya spika wa bunge la kaunti hiyo, afisi za karani, bunge la kaunti hiyo na afisi zinginezo.
Moto ulionekana ukitokea kwa shimo. Wale security officers walianza kuona shimo usiku moto ukitokea. Kwenda kujaribu wakaona ni moto kidogo. Wakajaribu kutumia zile cylinders tuko nazo hapa zote, lakini hawangeweza, ukawa umeenea umeshika zile cushions ziko hapo.
Inaripotiwa kuwa kutokana na ukosefu wa magari ya kuzima moto katika kaunti hiyo, walioshuhudia walishindwa kuzima moto huo mkubwa na shughuli za kujaribu kutafuta usaidizi kutoka kaunti jirani zikiambulia patupu.
Wamejaribu sana, wamekatakata, wakakata waya nyingi, wakadisconnect line nyingi. Ikawa hiyo moto haiwezi kuenea block ile ya chini ambayo iko na documents zile most important za finances na procurement na vitu kama hizo, hizo zikakuwa ziko secured, hazikuchomeka.
Uongozi wa kaunti ya Makueni umekuwa ukivurugana tangu kuundwa mwaka 2013. Tofauti hizi zikilemaza utendakazi wa kaunti hii na kumlazimu Rais Uhuru Kenyatta kuunda jopo maalum kuchunguza uongozi wa kaunti hii. Jopo lenyewe likipendekeza kuvunjwa kwa uongozi wa kaunti hii, lakini suluhu ikapatikana baada ya jopo kazi hilo kuamua kwamba uongozi wa kaunti hiyo uendelee kuhudumu na hivyo kumnusuru Gavana Kibwana. Gavana Kibwana alikuwa akikutana na wawakilishi hao wa wadi jijini Mombasa kujadili bajeti ya kaunti wakati wa mkasa huo. Polisi wameanzisha uchunguzi kujua kiini chake. Victor Kenani, Citizen Nipashe.